Eyo bana, mambo vipi? Kama kawa, naendeleaje na familia? Bana, si uko tu salama kabisa, natumai pia na wewe uko poa na familia yako. Na swala ni moja ambalo inaendelea sasa hivi kwenye mitandao ya kijamii kuhusiana na msiba unao mpaka sasa bado tuko kwenye mahudhurio, ni nyumbani kwetu hapa Nyarugusu bana, kasumba kubwa sana mtaani kote huko, mitandao ya kijamii yote, Facebook, Instagram, TikTok pia. Ni msiba ambao umegusa watu wengi sana. Naamini ilikuwa ni jana bana, nilipita pita kwenye mitandao ya kijamii na ni kitu ambacho kiko public mpaka sasa hivi, ni kwamba ilikuwa ni live TikTok ambayo tulikuta, ikabidi na pia tusikilize live TikTok bana. Alikuwepo mwenyewe, alikuwa ni sister yake na aliotuacha marehemu, yani namaanisha ambaye ni sister yetu tumuite Hoana, ametuacha bana, na kitu ambacho kilikuwa kinaongeleka jana, sister yake huyo alikuwa live TikTok na mwenyewe bana Kiboko ya Wachawi, naamini kwa jina lake tu tayari ushamfahamu. Ni kama nitanukuu kwa sababu kilichoendelea jana kwa maongezi tuliyosikia ni kwamba walikuwa kwa live TikTok. So unajua mazingira ya nyumbani kwetu kila siku Nyarugusu inakuwa inatokea hili linatokea lile, na swala moja ni kwamba inakuja kutokea, ikitokea msiba upande wa huku pia wanalalamika kusema kwamba wakule ndo wametuchukulia mtoto wetu, labda wametuuia naye, tuseme kwa lugha ya wepesi zaidi. Na live TikTok bana ilikuwa inazungumzia kitu kimoja kuhusiana na msiba ambao bado mpaka sasa hivi nyumbani kwetu Nyarugusu inakuwa noma sana. So live TikTok ulikuwa ni maongezi ambayo nitanukuu kwa alivyokuwa naongea, ni kwamba Kiboko ya Uchawi alisema, unajua msiba umetokea sawa. Alijigamba pale kusema kwamba ana uwezo yeye wa kumfufua aliyefariki aliotuacha, manake sister yetu Hoana. Lakini pia akasema ni kwamba kabla ya madhiko itatokea pia kitu kingine ambacho kitashangaza sana, kwa maana aliyefanya hivyo, aliyehusika, ninamaanisha katika kifo cha dada yetu, katika kifo cha Hoana, ni kwamba yeye atakamilisha swala lake ambalo pia ni la kumtoa mtu huyo duniani. Itimini kwamba aliyefanya hivyo atafariki kabla ya maziko, na ni swala ambalo wengi wamejiuliza maswali. Naamini kwa mtu ambaye bana sio mgeni sana kwa hapa Tanzania, unamfahamu bana Kiboko ya Wachawi ni nani, na matokeo yake mengi yalikuwa yanakuwa yanatokea, yalikuwa yanatokea pia kabla mpaka sasa hivi. Ni majukumu ambayo yuko nayo, so anapambana sana. Na mimi kitu kimoja ni kwamba bana, fahari yako, nimenukuu maneno kadhaa ambayo aliweza kuyaongea yeye. So video hapo bana iko mbele yako, naomba.
Amena.
Ngoja nielewe vizuri.
Niko nakuelewa baba.
Before kufika atakufa. Na hizi taarifa utanipa wewe mwenyewe, mimi si niko hapa, utanipa mwenyewe.
Ndio.
Atakufa. Iwe yako pale kwa msiba, iwe alikuja kwa msiba karudi nyumbani, but they will get information, watapata taarifa amekufa. Alafu akisha kufa, sit down, zungumza na familia yako. Kama wataweza kupambana, watafute gharama, huyo binti anarudi kwenye hali yake ya kawaida, kwa sababu nafsi yake iko ndani ya mwili wake.
Ndio.
Kama watapambana kutafuta sadaka kubwa kwa ajili ya urejesho, and then kama vile wengine wanavyoweza shuhudia, basi hii inaingia pia kwenye rekodi ya familia yako.
Asante baba, nimekusikiliza.
Yes, kwa nikikata
Sisi angalia baba.
wapigie waulize about what I've told you, alafu nikimaliza kipindi call me and give me the information. Unanipata sawa sawa? Give me the information sawa. Nafsi ya ndugu yenu iko ndani ya mwili wake, kinachosubiriwa tu ni kurudishwe kwenye hali yake ya kawaida.
Ndio.
Mimi nimemaliza.
Asante sana na nimeshukuru. Kile naomba
Yes.
mahitaji yoyote yale, sisi wenye wako Marekani ndo tunawasaidia, na kile kenye kitahitajika juu mdogo yangu akuwe hai baba, nipo na wewe sambamba kwa kila kitu.
Mimi sina mengi ya kukwambia, nilichokwambia ndo hicho, na mimi nimeishia hapo.
Sawa, kwenye ushauri ni wangu ni hivi baba, kwenye niko naomba ushauri kwako juu alikuwa anapangilia wazike kesho, sijui kama utanipa ushauri aje.
Nikisha maliza kuzungumza na wewe hapa, wapigie kwanza simu, confirm what I've said.
Ndio. Asante sana, nimeshukuru.
Confirm what I've said.
Nawapigia sasa hivi wako hewani.
Namba yangu uko nayo. Just confirm what I've said.
Amen.
Alafu kishamaliza, sawa, kishamaliza kipindi nadhani sitachukua muda mrefu sana.
Amen.
Sababu baada ya muda nitakuwa natoka hapo. Ukishamaliza call me. Namba yangu uko nayo.
Amen. Na utukufu kwa Mungu Baba.
Ila mpaka kufika kesho, aliyetengeneza mazingira haya atakuwa wa kwanza, atangulie kwanza.
Asante sana.
Akiondoka inatengeneza mazingira mepesi ya namna ya kudili na issue. Mungu aisaidie familia yako na Mungu aandike historia fulani.
Amen.
God bless you.